Haki ina thamani mno machoni pa Bwana. Yaani unapofiwa na baba yako, mama yako, ndugu yako aliye mwenye haki, aliyeishi maisha matakatifu, akafa, wewe utalia kwa sababu umemkosa, lakini Mungu, mbingu, malaika na Kristo Yesu wanafurahia, wanafurahia kwa sababu yule mtu amepona kwenda jehanamu, amekwenda kwenye uzima wa milele. Lakini mtu anapokufa kwenye dhambi, mbingu zinahuzunika, Mungu anafadhaika, maana mtu huyo amekwenda jehanamu, atakwenda motoni na hakuna namna ya kumtoa huko tena. Ndio maana nilikuwa nawaambia wapendwa wangu katika kutembea tembea Dodoma pale, nikaona msikiti mmoja wameandika swali kabla haujaswaliwa. Nikiwa Mwanza juzi juzi kwenye makaburi fulani pale wanaita nini, Nata. Kiwa Nata kuna makaburi hapo mengi, nikaona maandishi hayo tena, swali kabla haujaswaliwa. Tengeneza njia zako mwenyewe. Ukifa mwenye dhambi, huambia siku zote, tutasali sala zote, tutaomba maombi yote, hayatabadilisha chochote. Umekufa ni mchawi, mchawi wewe mwenyewe, hata kama watu hawajui, mchawi, mbingu zinajua. Wapendwa, mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Mshirikina wewe unajua mwenyewe, hata kama watu hawajui, ukafa katika dhambi, hata tungevaa majoho yote na tukawa wachungaji 800 tukalizunguka jeneza lako, bado jehanamu utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anatupenda, ndio maana ametuhifadhi hai, ametuvumilia ili tutengeneze njia zetu, tutubu, tuache dhambi, tumgeukie Bwana. Mungu ametuacha ili tufanye kazi pamoja na yeye. Mimi wanajitafakari mwenyewe, niliyekuwa mlevi, niliyekuwa mshenzi wa tabia, lakini leo Bwana ananitumia, nafanya kazi pamoja na yeye, nahubiri pamoja na yeye, nikiomba pamoja na yeye. Maana Yesu amesema tukifanya kazi pamoja naye, lolote tuombalo tuamini limekuwa la kwetu. Na akasema tukiomba lolote kwa jina lake yeye atalifanya jambo hilo, ili Baba apate kutukuzwa ndani yake na furaha yetu ipate kutimia ndani yetu. Ndio maana ukiomba mgonjwa akapona, mbingu zinatukuzwa na sisi tunafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mambo haya ni ya muhimu kanisa.